Yes, good people. Leo kuna maswali ambayo nayajibu na inawezekana swali lako ambalo lipo kwenye list linaweza likajibiwa leo, na kama lisipojibiwa leo then follow up kwa ajili ya kesho, kwa sababu leo nitajibu maswali 10 tu. Na swali lingine ni kwamba why do leaders need mentors? Tunaamini kabisa kwamba viongozi wao wanakuwa na vision kubwa, wanaona mbali. These are people that we look up to. Ni watu ambao we follow them, ni viongozi. Lakini let me tell you something. Yoyote ambaye unamuona ni mzuri kwenye kitu fulani, maana yake ana watu ambao wanamsaidia kuwa alivyo. Kuna watu ambao wanamuinua, na watu wote ambao tunaona wamefanya vizuri, kuanzia kwenye upande wa marais, wafanya biashara, there is someone ambaye anawashauri, kuna mtu anawalea, na watu hao wanaitwa mentors. Michael Jordan kuna kipindi ambacho aliwashtua watu, watu walikuwa wanafikiri kwamba ana uwezo mkubwa na nini, and then akawaonyesha mentor wake. Lakini yule mchezaji wa golf Tiger Woods mara nyingi akipiga ule mpira anageukaga, anaangalia, kuna mtu anamwangalia ili apate feedback kutoka kwa yule mtu, na yule mtu watu wakaja kugundua kwamba yule ni mentor wake. Tukitoka kwenye sports tukaenda kwenye biashara, hata kama wewe ni kiongozi, lazima uwe na mentor, lazima uwe na mlezi ambaye anaweza akakuongoza. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye yuko juu ya kila mtu. Always kuna mtu ambaye amekuzidi kitu. Ni wewe kukubali kujishusha na kujifunza kutoka kwake. So if you are a leader, haimaanishi kwamba wewe umefika. Ukiwa na wafuasi 1,000, milioni 1 au milioni 10, haimaanishi kwamba wewe you are on top of the world. Kuna mtu ambaye anaweza akakuongoza kwenye eneo fulani, na huyu anaitwa mentor. So if you don't have a mentor, kama wewe ni kiongozi, kosa kubwa sana. You need to have a mentor. Tarehe 29 mwezi wa 11 Novemba mwaka huu tunafanya Tanzania Business Forum kwa mara ya tatu. This is the third edition. So unaweza ukashiriki kama participant, unaweza ukashiriki kama exhibitor, unaweza ukashiriki kama sponsor. It's up to you. All you need to do, nenda kwenye account za Tanzania Business Forum 2025, kwenye bio kuna link, au unaweza ukawasiliana nasi and then tutakupa link ya kujisajili ili tarehe 29 Novemba tuwe pamoja kwenye Tanzania Business Forum 2025. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.